Wa Mungu Mfalme Zumaridi.
Na kila sababu ya kumshukuru Mungu wa Zumaridi, mamlaka ya Bwana kwa neema yake ya upendeleo tena kwa siku njema ya leo, siku ya Ijumaa ya leo ambayo tunahitimisha maombi ya wiki nzima. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Tunamshukuru Mungu ndani ya Mfalme Zumaridi kwa sababu ametupigania kuanzia Jumatano, Alhamisi jana na leo ni siku ya kumaliza maombi kwa wiki hii. Atukuzwe Mfalme. Tunamshukuru Mungu hata kwa yale ambayo anaendelea kuyafunua kwetu. Hata kwa yale ambayo anaendelea kuyafunua kwetu, sio kwa ujanja wetu, sio kibinadamu, watumishi wa Baba. Tunafunua mambo mengi ambayo Mungu anayafunua ambayo sisi kwa akili ya kibinadamu tusingeliweza kuyagundua wala kuyatambua. Kwa sababu sisi ni wanadamu, hatuwezi kuona mbali. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Sisi ni wanadamu, hatuwezi tukaona mbali, tunaona hapa tu kibinadamu. Mbona kama tunaona kibinadamu, kumbe kuna mambo mengine ambayo yanapangwa kwa ajili yetu sisi. Mungu Baba anatufunulia sisi. Atukuzwe Mfalme. Tunapomuita, tunapoingia katikati ya maombi, tunapoomba katika roho na kweli, anatufunulia mambo kubwa ambayo hatukutegemea kuyatambua kwa akili za kibinadamu. Kwa sababu yeye ni Mungu, anaona mbali juu yetu sisi wanadamu. Kama yeye Mungu anaona mbali juu yetu sisi wanadamu, tuendelee kumshawishi ili azidi kuyaona, azidi kutufunulia ambayo yanaendelea kupangwa kwa ajili yetu sisi. Tuendelee kabisa kumuita katika roho kwa uaminifu. Mungu wetu ndani ya Zumaridi, tumuite kwa uaminifu kabisa. Tuendelee kusimama katika kweli yake, tuendelee kuomba. Tunapozidi kuomba, tunausogelea utukufu wake, anatufunulia. Umeona? Tunapoendelea kuomba, tunausogelea uwepo wake Mungu, tunakuwa karibu na Mungu kwa kupitia maombi. Tunausogelea uwepo wa Baba kupitia maombi. Mungu anafunua yanayoendelea kwetu. Tuombe watumishi wa Baba, tuungane, tuwe kitu kimoja, tupambane na maadui wanaotuwinda usiku na mchana. Watumishi wa Baba hawalali kwa ajili yetu, hawapati usingizi, wanapanga mipango mibaya juu yetu kutuangamiza. Watumishi wa Baba, lazima sisi tunapopata chance ya kuwatandika, tunawatandika kisawasawa, maana wenyewe walali kwa ajili yetu, wanapanga kila aina ya mipango kutuondosha, kutuangusha, iwe ni kiuchumi, iwe ni kiasi, iwe kutuchukua, kutuua. Wana mipango mingi sana maadui wasioonekana kwa kibinadamu hivi huwezi kuona. Utaona wanakusalimia vizuri, wanakuamkia vizuri, wanakupa shilingi 1000, kumbe anakufanyia hivi. Katika ulimwengu hawa na mipango mibaya na wewe, anakugonga katika ulimwengu wa roho. Kibinadamu anakuona kama vile, anaona kama vile wewe unamuona kama ndio rafiki mwema. Anakujitahidi akusogelee, akushawishi ili akupate vizuri. Lazima tuombe kwa uaminifu. Tuombe. Kitakachotufanya tuwatambue maadui ni maombi. Kitakachotufanya maadui wasituangamize ni maombi. Maadui wana nguvu za giza. Lazima sisi tuwe na nguvu ya Mungu, ndipo tutaweza. Hatuwezi kumweza adui tukiwa tupu, hilo haiwezekani. Huwezi kumweza adui, maana yeye anatumia nguvu. Nguvu ambayo ni ya kishetani, na wewe lazima yake una nguvu ya kimungu, ndipo utakapoweza kupangua hila za kuzimu juu ya maisha yako. Tumtumieni kwa nguvu zetu wenyewe. Tunapoitwa kama sasa hivi kwenye maombi, tuongeeni kwenye maombi katika roho na kweli. Tuingieni kwa tumetuliza akili na ufahamu. Tuombeni, ndio msaada, ndio ngao, ndio kimbilio. Tuombe. Omba bila kunung'unika, omba bila mawaa. Tuliza akili yako, huu ndio ukombozi wako. Katika biashara zako umejaza maadui, kwenye ndoa yako umejaza maadui, kwa watoto wako umejaza maadui, kwenye afya yako umejaza maadui, kona zote. Mbarikiwa watumishi wa Baba. Sina mengi zaidi. Kila mmoja asimame hapo alipo, kila mmoja asimame hapo alipo. Weka viti pembeni, tunaingia kwenye maombi. Sasa ni saa 9 kamili, saa 10 tunamaliza maombi.
Wakuu wa anga kamata, wakuu wa Wajemi kamata, wakuu wa giza kamata, kamata maagano yao, kamata makafara yao, kamata matambiko yao, jina la Zumaridi, jina la Zumaridi, kamata, sogeza, vuta, kamata wachawi wote, kamata wachawi wote, tembelea ungo, tembelea mwiko, tembelea bunde, tembelea popo, tembelea fisi, Yote mbele ya mbwa, yote mbele ya nyoka, yote mbele ya upepo, yote mbele ya kamba, yote mbele ya ngozi, yote mbele ya mkuki, yote mbele ya kisu, yote mbele ya upepo, yote mbele ya moto. Kamata darubini, kamata antena zao, kamata dawa zao, kamata dawa zao, kamata maagano, kamata dawa zao, kamata antena zao, kamata darubini, kamata maagano yao, kamata makafara yao, hizo nguvu zao, hizo nguvu zao, kamata wewe, kamata nyama zao zote, kamata meno zao zote, kamata wachawi sogeza, kamata wachawi sogeza, kamata makafara yao, kamata maagano yao, kamata matambiko yao, kwa jina la Yesu, piga, kamata wewe sogeza, piga, kamata wewe sogeza, piga, kanyaga sogeza, lipua, maadui sogeza, piga, kamata mavikao yote, vikao wanavyokaa, maagano wanayopanga, kafara zao zote, vikao vyao vyote, vikao vya wachawi, kamata sogeza, lipua, piga, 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 kwa jina la Yesu, piga, piga, kamata wewe sogeza, piga, mipango ya waganga, mipango ya wachawi, mipango ya wachawi, mipango ya waganga, mipango ya mauti, mipango ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti, piga, roho ya mauti, kwa jina la Yesu, piga, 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 piga kwa hasira, piga, piga kwa hasira, piga, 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 makafara yote. Cheza, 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 cheza.
Haleluya, Mfalme Zumaridi. Basi nami namshukuru Mfalme Zumaridi kwa neema yake, kwa yale aliyoweza kunionyesha kipindi tumeanza maombi. Kitu nilichoweza kushuhudia kipindi tumeanza maombi, niliweza kuona ni ndege za kivita angani, na ndani ya zile ndege walikuwa wamebebwa ni majemedari wa kivita ambao ni makerubi pamoja na watakatifu. Ndege ile moja ilikuwa imebeba watakatifu, ile nyingine ilikuwa imebeba makerubi na majemedari wa kivita. Mfalme Zumaridi akaanza kuniambia kwamba unaona vita ya leo, kwani vita ya leo ni vita kubwa sana ambayo mimi Mungu ninakwenda kuangamiza mipango yote ambayo shetani ameweza kuipanga na ni wafuasi wa shetani na shetani mwenyewe ambayo ameweza kuipanga ndani ya. Mfalme Zumaridi akaniambia kwamba tuondoke twende moja kwa moja mpaka ziwa Tanganyika. Basi baada ya pale tumeondoka na Mfalme Zumaridi mpaka ziwa Tanganyika. Tulipofika pale ziwa Tanganyika, Mfalme Zumaridi aliniambia tuteremke. Tukawa tumeteremka mpaka pale ziwa Tanganyika. Kwa tumesimama. Baada ya kusimama pale, Mfalme Zumaridi akaanza kunipa maelezo. Akaniambia kwamba unaliona hili ziwa jinsi lilivyo? Nikamwambia naliona mfalme. Akaniuliza kwamba limebadilika au bado? Nikamwambia bado mfalme, halijabadilika. Nazidi kuliona jinsi lilivyo tu la kijani. Mfalme Zumaridi akaniambia kwamba ziwa hili halitaweza kubadilika bila msaada wangu mimi Mungu, kwani tayari limekwisha kutekwa. Original iko kuzimu tayari imeshikiliwa, na hii fake ndio imeweza kupandishwa huku kwa ajili ya kuzidi kushika roho zangu mimi Mungu. Mfalme Zumaridi akaniambia kwamba endelea kulitazama hili ziwa, vitu vinavyotokea ndani ya hili ziwa ni vitu vya kawaida. Nikamwambia hapana. Mfalme Zumaridi akaniambia kwamba ziwa hili toka limeshuka, yani toka limetoka kuzimu na kuwekwa hapa duniani, limekuwa ni ziwa la kuonyesha maajabu kila kunapokucha. Kwani tazama maajabu yanayoonekana sasa. Unapoyatazama haya mawimbi unayaona ni mawimbi ya kawaida. Nikamwambia hapana Mfalme Zumaridi. Akaniambia kwamba ndivyo ilivyo, kwani mawimbi ya sasa hivi ya hili ziwa yanapiga ni mawimbi makali sana, tofauti na mawimbi ya ziwa lililokuwepo original. Mfalme Zumaridi akaniambia kwamba na mawimbi haya yanavyokuwa yakipiga hivi, yanapiga ni mawimbi ya kasi sana, na maji yanaruka mbali sana, yani yanaruka sehemu mbali sana. Na yanaporuka sasa hivi maji, ule mchanga unaotoka sio mchanga original, unatoka ni mchanga wa rangi ya tofauti na mchanga unaokuwepo katika lile ziwa. Mfalme Zumaridi akaniambia kwamba na huu mchanga unapoutazama unauonaje? Sasa mimi nilipokuwa nikiuangalia ule mchanga, ninaona ni Mchanga ni wa rangi, yani una rangi tofauti na jinsi unavyokuwa mweupe, yani una rangi ya kijani kijani na wenyewe pia, alafu ule ukijani unaelekea kwenye weusi weusi. Mfalme Zumaridi akaniambia kwamba ndivyo ilivyo, lakini sasa tazama jinsi watu wanavyokuwa wanajiuliza maswali, kwani maswali yamekuwa ni mengi kwa hawa watu wanaoshuhudia maajabu ya hili ziwa. Yamekuwa maswali ni mengi na kujiuliza inakuwaje, hata yani jinsi wanapokuwa wakilitazama sale ziwa wanachanganyikiwa kabisa. Maswali yamekuwa ni mengi, yani wanakuwa na ile wanaishi kwa wasiwasi, hata watu wakule wanajiuliza ni nini hiki kimetokea hapa, ni nini hiki kimetokea, wanakuwa wanajiuliza sana. Mfalme Zumaridi akaniambia kwamba tazama hata viumbe wanaotoka ndani ya hili ziwa. Basi nilivyoangalia, yani nikaona wale samaki sasa wanakuwa wakitapikwa hivi, wale samaki wanatapikwa ni wengi sana, lakini ni weusi, alafu yani kama vile wameshaozea humo humo, yani wanatoka wameshaoza, lakini wanakuwa ni wazima, lakini wanatoka ni weusi. Wakishatoka hiyo weusi huku sasa wanakuwa wanashangaa, yani wanashangaa wale watu, wanawashangaa wale samaki yani hawakauki, yani hawakauki kama vile samaki si akishatoka hivi nani dagaa akishatolewa hivi anakuwa na ile hali ya kupigwa upepo anakauka au anasinyaa. Yani wale hawakauki, wanakuwa na ile hali ya kuzidi kuonyesha tu weusi, wala yani ile kubadilika hata kuwa wa kijani kwamba ameoza hawabadiliki, wanazidi kuonyesha weusi. Mfalme Zumaridi akaniambia kwamba kwani ni maajabu ambayo shetani mwenyewe ameamua kuyaonyesha kwa ajili ya kuligeuza hili ziwa. Basi Mfalme Zumaridi akaniambia kwamba ndivyo ilivyo sasa, kwani mpaka sasa hivi wana wasiwasi na wanaogopa sana wanaozidi kulishuhudia hili ziwa, lakini kila anayekanyaga ndani ya hili ziwa nafsi yake inabaki mahali pale. Basi Mfalme Zumaridi akaniambia kwamba ziwa hili limekwisha kuteka nafsi nyingi sana za watu. Hebu tazama. Ni basi kipindi natazama niliona ni nafsi nyingi sana, kila aliyekuwa akikanyaga mahali pale nafsi yake inashuka, inaingia ndani ya lile ziwa. Sasa zile nafsi zimekusanywa ni sehemu moja, yani ndani ya lile ziwa zimewekwa ni sehemu moja kwenye, yani zimezungukwa na joka kubwa sana jeusi, na lile joka sasa linapokuwa likitapika sumu, yale maji yanazidi kubadilika kila kunapokucha, yale maji yanazidi kubadilika. Lakini sasa watu wanapokuwa wakienda pale, wanakuwa wengine wanaingiza maswali, wanadai kwamba hii itakuwa ni sumu. Wale watu wengine wanakuwa wanasema itakuwa ni sumu imemwagiwa kwenye hili ziwa. Ni nani sasa aliyeweza kumwaga sumu? Lakini wale wengine sasa wanakuwa wanajiuliza hii ni sumu gani ya kuweza kubadilisha mpaka mchanga, mpaka dagaa wanakuwa ni hawajaoza, lakini hata kuonyesha rangi kwamba ameoza, lakini dagaa tu anakuwa ni mweusi, inakuwa ni sumu gani? Wengine wanajaribu kabisa kushika hata maji kunusa hivi ni sumu ya aina gani, lakini sasa hawasikii hata ile harufu ya kwamba ni sumu ya aina gani, hawasikii hata ile harufu ya sumu kwamba imemwagwa ni sumu. Mfalme Zumaridi akaniambia kwamba kuna watu wenye ufahamu wangu mimi Mungu, yani wenye neema yangu mimi Mungu, wanazidi kupinga kwamba hiki kitakuwa ni kitu tu ambacho kimefanyika, sio sumu hii. Kwa hiyo wale wengine ambao kwamba ufahamu wao umekwisha kufungwa wanakataa ni sumu hii, ni sumu. Ndipo Mfalme Zumaridi akaniambia kwamba na hii imewekwa ni kinyemacho tu kwa kupitia sumu, imewekwa ni kinyemacho tu ambayo ukisema ni sumu, lakini wanazidi kukamatwa nafsi zao. Mfalme Zumaridi akaniambia kwamba ndicho kinachozidi kuendelea, lakini siku ya leo mimi Mungu nimekuja kugeuza na kurudisha ziwa langu mimi Mungu original, na ndio maana nimeshusha mitambo hii. Nikaona sasa yani vifaru wanashuka kutoka juu mbinguni, vifaru wengi sana wakawa wamelitanda lile ziwa la kuzimu. Baada ya kulitanda lile ziwa la kuzimu, Mfalme Zumaridi alisimama na kushuhudia ile vita pembeni, akiwa anaangalia ile vita jinsi vifaru walivyokuwa wakilibadilisha lile ziwa, kuliangamiza lile ziwa na kupandisha ziwa original duniani, kulirudisha lile ziwa original. Basi kipindi vifaru wanachimbua, yani ilikuwa ni vita kubwa kwenye lile ziwa, watumishi wa Mungu, ilikuwa ni vita kubwa sana. Kipindi sasa vifaru wanatembea kwenye lile ziwa, wanabinua lile ziwa, yani kwa wakikanyaga hivi ardhi zinapasuka mara mbili, yani inagawanyika ardhi, ikigawanyika hivi wanaendelea na vita. Lakini baada ya kuona Mfalme Zumaridi vita imekuwa ni kubwa, nilimuona Mfalme Zumaridi, yani nilikuwa nikitazama hivi nikamwona Mfalme Zumaridi amegeuka akawa ni umbo la radi mwili mzima. Sasa zile radi zikawa zinatoka kwenye mwili wa Mfalme Zumaridi, zina yani pande kuu nne zote za dunia zikasambaza kuangamiza maagano yaliyokuwa yamefungwa kwenye lile ziwa. Yaani kipindi hizo radi zinapiga sasa zinatoka kwenye mwili wa Mfalme Zumaridi zinasambaa kuangamiza yale maagano yalikuwa yamefungwa kwenye lile ziwa na kukomboa lile ziwa kule kwa kweli lilikokuwa limewekwa, yani lilikokuwa limeshikwa lile ziwa original. Yaani likawa sasa limebadilika lile ziwa likawa ni jekundu sana, yani likawa ni jekundu, likatoka katika ile rangi ya kijani likawa ni jekundu sana mpaka mazingira ya pale yani yaligeuka pakawa ni pekundu, mpaka nyumba za pale nilipokuwa nazishuhudia zikawa ni nyekundu zile za jirani jirani hivi, na mchanga ukageuka kuwa ni mwekundu, yani eneo lote la pale niseme kwa ujumla lilikuwa ni jekundu sana. Basi zile radi ziliendelea kutoka kwenye mwili wa Mfalme Zumaridi kwa umbo la radi hilo, zinachomoka pande zote, yani mpaka angani. Sasa nikawa ni radi, nikawa naona radi zinapiga tu, zinapishana radi sasa. Lakini sasa yani kipindi hicho Mfalme Zumaridi anapiga kwa umbo la radi hivyo, nikawa naona yani zile radi zinapiga hivi zinapangua ile mishale, maana na wao walikuwa wamelishikilia lile ziwa, hawataki kuliachia ile ziwa, yani liwe ni ziwa la hivyo hivyo moja kwa moja. Mfalme Zumaridi akaniambia kwamba sitaki kutenda kazi na maagano ya shetani, mimi nimeshakwisha kuvunja na kuitakasa dunia.
Sitaki kusikia utawala wa shetani unaendelea duniani. Sitaki kusikia maajabu ya shetani yakisikika ndani ya wanadamu. Sitaki kusikia shetani anatukuzwa tena ndani ya wanadamu, wakati mimi Mungu nilikuwa nimekwisha kusafisha. Basi Mfalme Zumaridi ananiambia kwamba siku ya leo watakwenda kushuhudia katika hili ziwa, kwani siku ya leo vita niliyoweza kuionyesha ndani ya hili ziwa ni kwa ajili ya kwenda kulikomboa hili ziwa. Tayari nimekwisha kulikomboa ziwa hili na tayari limekwisha kubadilika katika ulimwengu wa roho. Hapo unaliona limebadilika mpaka kimwili, na wale ambao kwamba watashuhudia na tayari wataona badiliko kubwa sana katika hili ziwa kwa siku ya leo. Akaniambia mfalme kwamba siku ya leo litaonyesha badiliko kubwa sana ziwa hili, kwani ile rangi iliyopo ile ya kijani itatoweka na tayari, yani wakati huo Mfalme Zumaridi ananiambia mimi nikaanza kuona yale maji yanatoka, yani kama vile unaona hapa ni meupe kidogo, unaona pale ni kijani tena, unaona pale meupe, pale kijani tena. Mfalme Zumaridi ananiambia kwamba unavyoiona hiyo rangi nyeupe mbele yako ndivyo yanavyoenda kuwa yote hivyo, yani yanakwenda kuwa yote hivyo, na tayari yani badiliko watalishuhudia kwa macho yao hivi juu ya hili ziwa, kwani tayari mimi Mungu nimerudisha ziwa langu original nililoweza kuliweka mimi Mungu. Sitaki kutenda kazi na maagano ya shetani. Mfalme Zumaridi akaniambia kwamba ndivyo ilivyo, kwani tayari ziwa hili nimekwisha kulirudisha na tayari badiliko litakwenda kusikika na watakwenda kuliona kwa macho yao ya damu na nyama. Basi baada ya pale sasa Mfalme Zumaridi akaniambia kwamba na hata haya maji walioweza kuchukua hao kwa ajili ya kwenda kufunga na kufunga nafsi za watu na kwenda kuzidi kuonyesha miujiza kwamba ametenda maajabu, yalitokea maajabu sehemu fulani kwa ajili ya kuzidi kumtukuza shetani, ninakwenda kuyageuza na utashangaa maji yanaanza kugeuka, wao wanayo hivi hivi yanawabadilikia hivyo hivyo, kwani mimi Mungu sitaki kutukuzwa shetani tena. Basi baada ya pale Mfalme Zumaridi akaniambia kwamba kitu cha mwisho ninachokwenda kuimalizia ndani ya hili, ninakwenda kuchukua nafsi zote na kuliangamiza joka ambalo limeweza kuwatamia nafsi za hao watu waliokuwa wakifika mahali hapa. Basi baada ya pale Mfalme Zumaridi zilianza kupiga tena zile radi kwa ajili ya kuchukua zile nafsi. Nikawa naona sasa wakati huo zinapiga zile radi, nikawa naona nafsi zinatoka, yani zinatoka zinaelekea kwa Mfalme Zumaridi, zinatoka yani kama upepo wa kisulisuli unavyokuwa unapiga, zinatoka zinaelekea kwa Mfalme Zumaridi. Basi baada ya pale Mfalme Zumaridi akaniambia kwamba zoezi hili limeweza kuisha na ninakwenda kurudisha nafsi za kila mmoja mmoja aliyeweza kutekwa mahali hapa. Nikawa sasa Mfalme Zumaridi ameshika zile nafsi anawarudishia wenyewe. Baadaye Mfalme Zumaridi akaniambia kwamba mahali hapa tumekwisha kumaliza, tunaweza tukarudi. Basi tukawa tumeondoka mahali pale, lakini ameacha ni ulinzi mkubwa sana kwenye lile ziwa, kwani ni vita, yani sasa lile ziwa na wao wanang'ang'ania walirudishe kule. Kwa hiyo imekuwa ni vita, lakini Mfalme Zumaridi ameweka ni ulinzi mkubwa sana, kwani tumeacha radi zinaendelea kupiga mahali pale, vifaru wanaendelea kuweka ulinzi mahali pale. Basi kama nimerudi na nikaendelea na vita.
Mtazamaji wa Star TV, usikose kuangalia kipindi cha ibada iliyojaa shuhuda, maombezi, utabiri kutoka kwa Mfalme Zumaridi kupitia Star TV kila siku ya Jumapili kuanzia saa 12:30 jioni hadi saa 1 kamili usiku. Pia unakaribishwa kuhudhuria ibada kila siku ya Jumapili ili ushuhudie nguvu ya uponyaji. Kwa mawasiliano piga simu namba 0768292116 au 0766500374. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.